Naam, assalamu alaikum.
Wa salam.
Waalaikum salam.
Tuko kwenye kikao kidogo ili tuweze kuzungumza juu ya kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na shirika la Ndimi za Kae. Lakini ili tuweze kupata mazungumzo mazuri, bora tuanze kwa kutambulishana, kujua ni nani ambao wako hapa kwenye kikao cha leo. Labda tuanze na wewe.
Kwa majina ni Omar Lali, mimi ni katibu mkuu wa Shungwana Welfare Association, na leo hapa nimekuja kuhudhuria kikao ambacho hasa ni cha Ndimi za Kae.
Naam.
Naam, na mimi naitwa Hassan Awad Hassan na niko hapa na kikao changu cha Ndimi za Kae. Mimi ni mzee wao na mwenye kuwapa mashauri watoto wangu wakiwa wanataka mashauri, mimi ndiye mwenye kuwapa mashauri.
Asante Hassan.
Assalamu alaikum. Hamjambo.
Jambo.
Mimi kwa majina naitwa Muhsin Ahmed Sheikh. Mimi ni Vice Chairman wa Ndimi za Kae, lakini mara nyingi sana nacheza sana role ya administrative kwa sababu mimi ni mwalimu na pia I'm the youngest member hapa, ni mdogo. Wakitaka kuandikiwa report niko hapo, wakitaka kuandikiwa minutes niko hapo, mtumie profesa hii document niko hapo. Nimefurahi, najifunza mengi na nitazidi inshallah.
Kwa majina naitwa Badrulali Kombo. Mimi ni mwenyekiti wa Ndimi za Kae. Mimi ndiye ambaye kwamba nacheza pati kubwa katika kuwapeleka wenzangu katika njia hiyo ambayo kwamba ya usahihi, ambayo kwamba tunaitafiti ya lugha ya Kibajuni inshallah na tamaduni zake inshallah, tukisaidiana pamoja inshallah.
Yes, shukran. Labda.
Mimi ni Athman Tora Mbwana, ni mwalimu wa primary school ambao kwa sasa niko Matondoni Primary. Alafu na kwa upande wa kikundi cha Ndimi za Kae mimi ndiye mwandishi au kwa lugha nyingine tuseme secretary. Asante.
Assalamu alaikum. Ni kwa majina Ahmed Muhammad Lawali, na mimi ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara hapa, na katika kikundi cha Ndimi za Kae mimi ndio mshika hazina wa kikundi hiko cha Ndimi za Kae. Lakini vile vile tumepewa majukumu ya ziada ya mambo ya administration, hasa hasa nashirikiana na naibu mwenyekiti Mr. Musi. Kwa hivyo nafasi yangu ndio hizo ambazo niko nazo katika kikundi cha Ndimi za Kae.
Shukran.
Mimi huitwa Athman Lali Omromari, director wa AFS ambayo inashirikiana na Swahili Resource Center. Katika kazi hii ndio tunafanya kazi ya intercultural exchange.
Asante sana. Na mimi ni Kimani Njogu, mkurugenzi wa shirika la Twaweza Communications, ambao tunashirikiana na wenzetu katika kuimarisha utamaduni na lugha ya Wabajuni. Labda tuanze katika kuangalia chimbuko la hii dhana ya Ndimi za Kae. Badri, labda utuanzie, utuelekeze mlianza vipi na mmeendelea vipi kufikia sasa.
Shukran. Sisi kama Ndimi za Kae tulijikusanya kama kikundi tulipoona pana umuhimu katika lugha ya Kibajuni inaenda kupotea na tamaduni zake, tukaweza kujikusanya kama wana kikundi na tukaja pamoja ili kuweza kuihuisha lugha kama hii. Alhamdulillah, tunashukuru kuanzia 2014 mpaka juzi 23 ndio tukajisajili kama chombo cha Ndimi za Kae kama CBO. Inshallah ndo tumefikia hapo na tunaendelea mbele.
Kuna maoni kwamba mlipoanza mlianza mkiwa wachache sana.
Ndio.
Ile ilhamu kabisa ilitoka wapi? Ilikuwaje mpaka mkapata hii fikra kwamba kunahitajika kikundi kama hiki?
Ni kweli sisi ile ilhamu ilituingia zaidi. Kwanza kama mimi nyumbani nikiinuka kwangu, Mzee Athman pengine namjua, Kuna babu yangu akiitwa Mzee Kombo. Alikuwa ni mtu amehifadhi sana mambo ya Vave, Gungu, vitu kama hivi nyumbani zilikuwa zipo. Sasa mimi nilipokuwa nasoma sikuzitia akilini zaidi, nilikuwa nalisikia sikia nikaziacha. Lakini mzee alipofariki nikaona pana haja kubwa sana kwa sababu hizi vitu napotea. Sasa nikaniingia ilhamu, kawa tuko nazo mimi peke yangu, lakini kisha kampata mwenzangu akiwa ni Uthmani Tora, tukampata na mwenzangu mwingine akiwa ni Muhammad Kombo, tukaanza kuchanganya fikra katika jambo hili. Ndio na sisi tukaanza kuwa pamoja na tukakusanya wenzetu mpaka hapa leo tulipofika.
Asante sana Badri. Labda nije kwako Mwalimu Fundi Tora. Wewe ni mwalimu na pia ni mwandishi.
Ndio.
Kwa nini ulihisi kwamba pana dharura na umuhimu wa kuwa na kikundi kama hiki cha Ndimi za Kae?
Naam. Hakika hii fikra ya kuhifadhi ilinijia kwanza baada ya kukutana na mzee, akaniambia, ambao ni fundi wa mashairi ya Kibajuni, akaniambia hii Vave imetungwa na wanazuoni, yani watu wa dini. Na mimi ni kuinukia niliona ni mambo ya kizamani zamani tu, lakini akanisisitiza, wewe bana ndio nikufundishe. Kwa hivyo na mimi nikawa na moyo wa kwenda kujifundisha, na bado kawa naye uendelea, tukaja tukakutana kwamba yeye uko hapo na mimi niko hapo. Sasa tukaendelea kukusanya turathi polepole za Vave, za Gungu, za nini, mpaka kisha tukaona kujua sisi peke yetu haitatosha, mpaka na wenzetu wajue na tufanye nini, iwe ni kwa uandishi na kitu kingine. Alafu pia na kupata moyo zaidi sisi ni kukutana na Shungwaya Twaweza, ndio walitupatia moyo zaidi, ndio tukaharakisha kutoa certificate ili kutembea pamoja kwa malengo ya kumuelimisha huyu Bajuni ajitambue.
Naam, binafsi nimekutana na Ubajuni kupitia Vave, na watu wengi hawajui Vave hasa ni kitu gani. Kwa mujibu wa Ndimi za Kae, nyie mnaichukua hii Vave kama chanzo chake ni nini na ina umuhimu gani katika historia ya Wabajuni?
Na wajua katika fani za Wabajuni mawasiliano yao mara nyingi yale muhimu walikuwa wakipitisha kwa ushairi. Sasa hii Vave, kabla haijaja Vave ilikuwa iko nyingine ambayo ni hii Vave, wakiwa wana sherehe au kukitokea dharura, pengine hata kama kuna msiba, pengine walikuwa lazima wakae chini pengine wapeane pole, kama kuna kazi wakifanya, hata mfano wa kazi, huyu ulima huwa kuna nyimbo, wa baharini kuna nyimbo, kazi za nyumbani huwa pia tayari kuna nini, nyimbo. Sasa kabla ya Vave kulikuwa kuna ilikuwa ikiendelea ikiitwa Shambi la Mbayo, umeona sio? Au Shaulande, umefahamiana. Sasa ilikuwa ni system ya Wabajuni kuwasiliana, umefahamiana. Hata katika barazani kama hivi tumekaa hapa barazani, ikiwa kumekaa barazani huwa hatuzungumzi maneno ya kawaida. Mimi nazungumza ushairi, wewe wajibu. Sasa hii Vave si kwamba ni mtu mmoja alikuja kaiandika yote. Ni mazungumzo ambao wazee wakijadiliana barazani, wakajadiliana katika sherehe. Sasa ile mazungumzo yote akaja akafanyaje? Yakaletwa kwa pamoja, ambapo sasa na sisi tutafanya utafiti wa Bajuni. Ukiisoma Vave ndio utakuja kumjua Bajuni ni mtu gani. Wao wazee wenyewe walikuwa wakizungumza hii ni kitu gani, ule atamjibu hii ni kitu kadhaa kadhaa kadhaa, ule atamuuliza kwa nini ikawa hivi, na ule atajibu vipi mtu anafanya jambo fulani analifanya vipi kwa ushairi, alafu na yule mwenzake atafanyaje, atamjibu kiushairi. Sasa zote hizo zinakusanywa pamoja ikawa ni Vave kwa leo. Kwa ufupi, maana hiyo ni kwa ufupi sana.
Kwa hivyo Badri, kama ninamuelewa vizuri fundi, ni kuwa ile kufungamanisha Vave na kazi ya kuchoma misitu ni sehemu moja ndogo tu ya Vave. Ni kweli ama?
Kuchoma misitu ni katika maisha ya Vave katika Wabajuni. Ile ni, kama alivyozungumza fundi, ni kwamba Vave ukisoma zaidi utaipata katika maisha ya Mbajuni yote vile yalivyoenda. Kwa sababu kwa mfano kabla hajaenda kuna uwezekano utaka kwenda shamba kuchoma na kukata msitu, lazima ujipange, si ndio? Ujipange, uwe na chakula, uwe na nini. Hapa Vave inakwambia enda kwa ndiwa, si ndio fundi? Enda kwa ndiwa ukatukue hivi za sodo na sadodeko, hizo ni vyakula. Kwamba hukulekeza kwanza kabla hujaenda, enda katafute chakula, ujipange, kisha ndio ufanyeje. Sasa unaona huwa ni maisha yale yote ya Mbajuni na historia yake na shughuli zake.
Ya Mbajuni na historia yake na shughuli zake za
Kila siku.
kila siku. Naam.
Sasa vave utaiona yatayarishwa siku ile ambao watu kesho waenda kuchoma, usiku wake ndio utaiona hii vave, ndio watu huimba na kujadiliana. Sasa katika ule mjadala huwa hauko mashamba tu, iko sehemu pati ya mashamba. Ukienda huko utafanya nini, ufanye nini? Iko sehemu ya mashamba kutoa tahadhari, ukienda huko jamaa muwe na hadhari kwa sababu ya moto. Alafu kuna na sehemu zingine ambao huwa haziko shamba. Watajiuliza, haya sisi ni kabila gani? Tulitoka wapi? Pia katika vave. Sasa ile vave ambao kesho waenda kuchoma, kisha kuna na vave ambao watazungumza maisha yao, usuli wao, misingi yao, kazi zao ambazo hata si za kuchoma, ni nyingine, lakini pia usiku ule wao pia watafanyaje? Watazungumza.
Naam.
Na kabla ya kwenda kuchoma, Vave ilikuwa wana sharia wale wenye kwenda kuchoma kabla, kwa sababu kwa mfano tumekata msitu hapa Lamu, kina Athmani wamekata Mokowe, wengine wamekata sehemu zingine. Sasa siku ile sisi kina Lamu taenda kuchoma, wale wote wanaalikwa ili waje hapa, wale wa Mokowe, wa Manda, wa wapi waje hapa. Wakija pale kuna dua inafanyaje kabla watu hawajaenda jioni yake siku ile kuna dua tunasema Vave ya kichanga. Hapo hapo ndo kuna dua inaombwa na wanachinja mnyama wa sadaka, wakaangalia mnyama wao pale, kisha usiku ndo inaanza hiyo sherehe ya Vave. Baada hapo alfajiri wanaenda msituni na wanaenda kuchoma.
Naam, halafu kuna randa.
Na
Hii randa inatofautiana vipi na vave?
Randa ni mashairi mfahamiana, lakini vave ni mashairi ambao haichezwi. Kunakaa fundi mmoja na kaa upande huu, fundi mwingine anakaa saidi nyingine. Sasa huwa wanaulizana maswali kwa ushairi ambao ndio hiyo vave, na akikosea anamregesha, na huyu akikosea anamregesha, wanakangaya kughani yani. Alafu randa inachezwa, tofauti ya vave na randa. Randa inachezwa na mashairi yake yako huru. Ile vave mashairi yake hayako huru mpaka utembee vile vile vave inavyotembea. Hama mashairi ya randa wanacheza, wanazunguka, na pia kuna parapanda ndogo inapigwa, alafu kuna na ile kugonga, kupiga vigongo, unawekwa mti mrefu wanapiga, hiyo ni randa. Sasa hapo kuna mashairi huru, utaimba lako la kuuliza pia au fumbo, alafu mwenzako atafanyaje? Atalifumbua, atajibu, inaendelea namna hiyo. Kwa hivyo randa inachezwa, vave ni kughani tu, kukangaya tu.
Ndiyo, vave inazungumzia maisha yote ya Mbajuni. Je, randa nayo inafanya hivyo hivyo ama?
ana kama walivyoambiwa na fundi, Vave ndio inatoa ile maisha yale Mbajuni, au namuuliza wewe ni kabila gani, wewe ulitoka wapi, wewe ulikujaje, vitu kama hizo. Lakini kwa ile kughani pale, wanaghani mpaka mwisho, kama ile furaha kio imefana, ile jambo limefana pale, ule mimi na mwingine, ule mwingine ashajibu ashamaliza na limejibu imekwenda sawa. Sasa ndio wanapiga dauri ile ya kucheza ile ngoma. Kwa hivyo Vave na Randa ni vitu viwili tofauti.
Tofauti? Halafu naam.
Kusaidie kidogo hapo isije kasaulika. Ile randa ikiimbwa yaimbwa kwa parts, kwa milango, topics. Sasa huu mlango ukiisha, Hii randa vave, umlango ukiisha ndio inaanza randa.
Vave. Vave.
Ah.
Umlango ukiisha inaanza randa, alafu inavunjwa kabisa ngoma, watu wanapumzika hapo, alafu inaanza tena vave, mlango mwingine. Wanajadiliana kwa vave, ikiisha inaanza randa tena ingine, mpaka ile milango yote iishe.
Na profesa, kidogo nikiongezea,
Kwa hiyo naam, naam, naam Nyerere, naam.
ukiangalia hii randa, ile vave ni msuko wa mashairi ya kihistoria ambayo yako tayari, watu wanaregelea, lakini randa ni msuko wa hapo hapo, ni mashairi huru.
Unaweza
Mkianza ule za randa yale labda mlioimba miaka ya nyuma hamtaimba hata moja, ni kila mtu aleta ule ufundi wake wa hapo hapo. So ni mashairi ya kukariri ya hapo hapo ya utunzi wa hapo hapo, si ule utunzi ambao uko tayari.
Papo kwa papo.
Ile vave ni utunzi ambao uko tayari.
Kwa hivyo si utunzi wa kimapokezi kwamba vave ni tungo ya kimapokezi, lakini randa ni ya papo kwa papo.
Papo kwa papo.
Una challenge hapo hapo.
Ah, barabara kabisa. Na ile sasa inaonyesha labda ule ujuzi wa kutunga ushairi papo kwa papo.
Hapo kwa hapo.
Kujibizana.
Kujibiza. Na labda na pia una mafumbo, au sio?
Haya, una mafumbo.
Sana tena.
Unakuwa na ushairi wa mafumbo.
Barabara kabisa. Lakini naam.
Lakini pengine walimu watatusahihisha. Hii randa ina upokezi pia kwamba kuna mashairi yake ukitaka kuyasema ni yale kweli, kuna ile hapo kwa hapo kuunda, lakini rigombo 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 huwezi
Ile chorus ni ile ile.
Chorus.
kuibadilisha ya kisasa.
Chorus ni ile ile. Chorus
Yale mapokeo, yale mapokeo.
Hakusalia kichu ila hivu na ntanga, ile haibadiliki.
Chorus haibadiliki.
Hebu hiyo chorus, hebu nipeni hiyo chorus. Nataka kusikia raha ya chorus. Huendaje hiyo?
Rigombo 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 erekete mwana ware yata rigombo
Rigombo rigombo
rigombo
Acha rigombo
erekete mwana ware yata.
Au nyingine ni ile Magogo e magogo e magogo tonde magogo
Magogo. Salitinari andoe magogo.
Magogo e magogo e magogo
Andoe magogo salitinari andoe magogo.
gogo nipokea mwana
Andoe magogo salitinari andoe magogo.
nikimbie mvuli
Andoe magogo salitinari.
Magogo e magogo e magogo.
Magogo
Ona hizo. Kuna ingine nasema kijembe kijembe kijembe
Kintindie kijembe
kantindika kijembe kachoka e kachoka
kantindika.
Sasa hiyo prof haibadiliki.
Hiyo
Hiyo inabaki hivyo hivyo, manake ni mapokezi, yale mapokezi.
Lakini mashairi
Kwa hivyo mashairi yanaenda yakibadilika.
Pia hii nini, sehemu hii ni itakapokuja inakuwa ni kama umefikia kipande sasa washerehekea.
Sherekea.
Yani kama vile
Maana umeimba zile umeimba sasa kila mmoja
Vave.
Mekushika.
ameshika na amejibika na nini, kisha sasa mara wasema tata ruwangu sasa kuonesha
Sasa mmefurahi.
Furahi sasa hapo kila
moto ukimalizika kuwaka kisawa sawa, kwa sababu kama ulivyoambiwa ni kitu Bajuni unachukulia ni hatari.
Ni hatari.
Kwa hivyo lakini ikiwa mmechoma moto kisawa sawa na kila kitu kimechomeka, basi ile furaha yake waimba
Kafaulu.
Waimba ile rigombo.
Waenda rigombo. Na unasikia mahadhi yake na mdundo wake ni mdundo wa kucheza. Unacheza.
Sasa kama sasa mashairi yakiingia hapo utasikia nisikia huyu Sama yajua ruhu wangu ni baba nisikia hapo baba.
Nilisikia.
Hiyo Sama uipata hiyo?
Ipi?
Nisikia hapo baba ruhu wangu nisikia hapo baba.
Baba.
Nisikiapo vave imiru wangu
Univava.
Sijui hiyo nyimbo.
Ruhu wangu univava nisikiapo baba.
Wangu univava
Wangu univava
ruhu wangu univava
Nisikiapo vave.
Unaona?
Sasa
Kwa hivyo
Sikia atasikia.
roho wangu ni baba
Mwenechu mwana wa titi torani kupe habari Mungu handoia ela eche badali mwene
chebadali
Elae chekabali, elae chebadali, Mola haondoi kichwa.
che badali ela eche badali Mungu handoia.
Elae chebadali, ela.
Mwenechu mwana wa titi, mwenechu mwana wa titi torani kupe habari Mungu handoia ela
Mwana watiti chibu
chebadali
ela eche badali ela eche badali Mungu handoia ela mwenechu mwana wa titi, mwenechu mwana wa
chebadali ndo iyambo ila.
Watiti
torani kupe habari Mungu handoia ela eche badali.
Sasa baada yule shamwambia hivyo, sasa amemlekeza Tora moja kwa moja kwamba ndugu yangu mwana wa Titi, yani ndugu yangu mwana wa anti yangu. Titi ni shangazi.
Ni shangazi.
Na sasa yule atajibu naye sasa.
Kwa hiyo anamuelekeza.
Lazima naye amjibu sasa. Sasa ndio yaenda hivyo.
Safi. Manake ni ufundi wa hali ya juu sana kusema kweli, ni ufundi wa hali ya juu sana.
Kabisa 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 kabisa.
Sababu hii basi. Sasa ile Vave yenyewe, sasa chorus ya Vave.
Ndio mzito hiyo.
Sasa ile tutaimba, tuijaribu.
Hiyo ndio Sumila Chwambe.
Onde kidogo Badiri.
Baduri ndio fundi
Onde kidogo.
Haya.
Wavave metreni sawa.
Ah,
Bismillah.
Ni chorus ya hii ni chorus ya Vave.
Ile Vave yenyewe.
Chorus ya Vave. Naam. Uendaje?
Inakuja. Sumila chwambe, sumila chwambe, sumila chwambe, Mungu tumuombe, mvumba dhivumbe na itiranani. Sumila chwambe, Mungu tumuombe, mvumba dhivumbe na itiranani. Mvumba mbuzi na
Shivu fundi shivu.
Runa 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 fundi.
ng'ombe, suni na viombe, wanahisababu. Sumila chwambe, sumila chwambe, ndiwe mvumba riziki, Mola wa haki, hakuna hayati sahau.
Na wa haki hakuna hayati ya Isau.
Ndiwe mvumba riziki, Mola wa haki, hakuna hayati sahau. Sumila chwambe, Mungu tumuombe, mvumba dhivumbe na itiranani.
Tumuombe mbazi vumbe na
Mvumba mbuzi na ng'ombe, suni na viombe, wanahisababu. Simama nchume, simama nchume, Muhammadi wime, macheso akome chuwe furaha.
Runa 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 fundi.
Simama mchume, Muhammadi wime, macheso akome chuwe afuani. Kwani afua ishuke, chunene chuteke, waume kwa wake chuwe furahani.
Wake tuwe afuani
Kwani furaha ni njema kwetu wakulima, enga kwa mfua zuma ididieshani.
enga kwa fua dhuma yo
Enga furaha ni njema kwetu wakulima, enga kwa nswali na aliyeswala.
jema runa
Sumila chwambe, sumila chwambe, sumila chwambe, Mungu tumuombe, mvumba dhivumbe na itiranani. Rabi takabali, Rabi takabali, dua iwe makubuli, pishe mashughuli na hamu nyoyoni.
Uli pishe mashughuli na munyoni
Rabi takabali, dua iwe makubuli, tuishe mashughuli na hamu.
uli na munyoyoni nande
Imi ukuomba uwe Mola, imi ukuomba uwe Mola, nzaka
Runa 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 runa.
runa
wangu enganyanda kumi zangu zilalie tani.
lelelani
Imi hukuomba Mola, E Mola zaka wangu enga nyanda kumi zangu zilale atiani.
Nyanda kumi zilalie tani
Mikuomba kwa kite Mola sijuate chunusurie mite chumasiki.
Mola sichuate nusuru mite chumasikini mwanande.
Sumila chwambe, sumila chwambe,
Sumila
sumila chwambe, Mungu chumuombe mvumba
Runa runa
mbadhi vumbe na itire nane
zivumbe na itira nane. Sumila chwambe, sumila chwambe, mvumba zivumbe na itira nane. Nimi hukuomba kutwa na usiku kucha, usiku kilala na Rahamani wanane.
Rahmani
Imi hukuomba kutwa na usiku kucha, kipambauka imi hukucha yao mwanande.
kutwa na usiku kucha kani ukuchaya
Sumila chwambe, sumila choko chokoke nyambani chuvuke hadi tufike bandari salama.
bani chuvuke Dar es Salaam. Runa
runa runa.
Choko chokoke bandari chuvuke, mito chuvuke hadi tufike bandari salama. Choko chokoke mito nivuke hadi tufike bandari salama.
uke fike bandari.
Hadi tuvuke.
Rigombo, rigombo, rigombo,
Hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo, rigombo, rigombo.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo mwaka nenda obarawa.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo kipita tapita nawe.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo kakuonye vana wake.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo wazuri wafene nawe.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari
Rigombo wachafuna votambu.
hatari gombo rikete mwana ware, hatari gombo,
Rigombo kwa popo za mawe.
hatari gombo rikete mwana ware.
Rigombo,
Shukran, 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 shukran.
Rigombo.
Jazakallah.
Lo, Rigombo. Shukran. Shukran Hassan.
Naam.
Asante sana bwana.
Naam.
Sikujua kama wewe ni mchezaji hodari hivi bwana. Sasa
Naam.
hiyo ni Vave
Vabe kwanza,
Naam.
na tumepata Randa
kisha sasa
Na mandani.
pia. Lakini sasa pia kuna Kimai. Manake nyie mna Kimai, na wala sio lazima
Naam.
Tuimbe.
tughani, lakini
Naam.
Iko siku yake.
kunieleza Kimai ni nini? Nini tofauti baina ya Kimai na Vave?
Na baba
Haya.
Inatoka wapi hii Kimai? Ina sifa gani?
Na sifa gani?
Ni nani wanaoimba Kimai?
Kimai.
Kimai bado anaimba ni huyu huyu Mbajuni na Vave zakubaliana kilugha, lakini zinatumika mahala tofauti mbalimbali.
mbalimbali.
Hii Kimai ilivyokuwa, tukiwauliza wazee watuambia Kimai ilikuwa ikitumika kama dua, unaona, kama kumfariji mtu. Kulikuwa kukitokea mfano jahazi, walikuwa wakitarajia jahazi ikienda Arabuni ikirudi miaka dakika hii huwa imefa kulingana na miezi hii huwa imeingia, pengine huwa imechelewa sana. Sasa itabidi wakae waanze kuimba hicho Kimai, kwa maana kufarijiana, kuomba Mungu ile jahazi ifike kwa usalama. Au kama si jahazi, mtu ni mgonjwa pia, mgonjwa mpaka ameonekana huyu nimemaliza dawa zote, huyu haponi huyu. Basi alikuwa akifarijiwa kwa Kimai.
Au mwanamke mwenye mimba
Au mwanamke mimba amechelewa kuzaa,
Sasa amechelewa kujifungua.
chelewa kuzaa, kumwombea Mungu azae salama.
Kwa hivyo ni dua kusema kweli, Kimai ni dua.
Kimai ni maombi, ni maombi.
ilianza msingi ni dua.
Barabara kabisa. Kwa hivyo nyie katika Ndrimi Dha Kae mmejitahidi kujaribu kufufua na kuimarisha utamaduni huu, au sio?
Sisi tunajaribu kufufua na kuimarisha utamaduni huu kwa sababu sisi kama vijana ndio tuliona hizi ndio zapotea kabisa, kwa sababu ni vitu vigumu kwanza.
Mm.
Sisi unajua akili za watoto wa leo ndio hizo za nyimbo tofauti tofauti, hujui ni machusi, hujui ni nini.
Mbio mbio. Maspidi.
Sasa akili zao nyingi zimepelekea kule, na sasa sisi inabidi tuzitoe hizi, tuzihifadhi na tujaribu kuziimba imba ili angalau wapate ile rhythm katika akili zao angalau kidogo, ili waweze kushikashika.
Mm. Mm.
Na kama alivyowaambia Kimai ni dua. Sasa ni dua yenyewe, ni dua ya Mbajuni.
Mm.
Kwa sababu kila kitu kile kinaenda mahali pake. Kuna Kimai, kuna Vave, kuna Gungu. Hizi vitu tofauti tofauti.
Mm. Gungu huchezwa wakati gani?
Wakati wa harusi
Hassan, hebu nieleze Gungu, manake nishakuona jukwaani ukicheza gungu. Gungu huchezwa lini?
Gungu huchezwa kwa harusi, wakati wa kunyozwa bwana harusi ndio anaimbiwa gungu.
Aha. Mhm. Mm.
Yaani bwana harusi kiwa anakwenda kuingia kwake. Zamani ilikuwa hata watoto wadogo wakitahiriwa pia kwanza walikuwa wakichezewa hiyo gungu.
Mm. Gungu pia ni mashairi ama ni mashairi?
Naam, shairi.
Huwa yana ujumbe wa aina gani?
Na ujumbe kwa bwana harusi anaambiwa namna ya kwenda kukaa na ule bibi yake.
Mhm. Mhm.
Umefahamiana? Pale.
Anapewa ni kama mawaidha, anapewa mawaidha.
Kama anapewa mawaidha.
Mm.
Yaani wakati wa kunyozwa ule bwana harusi pale, jambo la kwanza semekana kuwa mwanangu mmoja sikumtuma, sikumpa embe kwenda kulima, nimempa chuo kwenda kusoma apate elimu na Qur'an.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Kisha anaambiwa chandika kichanga chwanike mbeu, ndilo jadi letu wakiwa hiyo sisi wenye kwamba hamba yao nyinyi wapulishi mapulikae.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Kisha waambiwa pale pale, waambiwa mtu mkukute mwenge mato umwenge kope atupelapo ndani humtoka tete za mocho kwa ukavu wake alionao.
Mhm. Umtizame.
Mwangalie matoni utamuona mtu mkukute ni mtu mkavu, yani mkukute ni mtu mkavu ambao kwamba hajeri, hajali chochote, hajali chochote, ndiye mtu mkukute.
Mm. Mm.
Waambiwa mwenge mato.
Mm.
Anaweza kukosea kisha hapo hapo akaja akajifanya kana
Anaweza kudhulumu.
Umwenge
ambao
Akaharibu ndoa yako.
kope zake pale apepezapo ndani humtoka tete za mocho kwa ukavu wake alionao, sababu ni mkavu.
Mm.
Kwa hivyo ukiletewa mambo mke wako ni hivi, mke wako ni hivi,
Usa
Mtazame ile mtu.
yapime kwanza, kwa sababu mtu mkukucha akija ataleta tu mambo na utaharibu ndoa yako.
yapime. Aha.
Mvundifu yani.
Kwa hivyo anapewa mausio, anaelekezwa, anaambiwa namna.
Mwangalie mato.
Ehe.
Unaona?
sasa
Kwa hivyo katika zile ngoma zenu, manake najua kuna Goma, kuna Vugo, kuna nini, kuna hizo nyingi sana. Lakini inaonekana kwamba katika upande wa ushairi zaidi mmeegemea kwenye Vave, Kimai, Gungu, sio?
gumu.
Halafu ushairi huru Randa,
Kweli.
sio? Na je, hizi ngoma hizi, maanake Vave huchezwa na haina ngoma, ile ni mashairi tu ya
Wawe haina ngoma.
Mashairi.
zaidi. Ni nani wanaoghani, wanaowasilisha? Ni wanaume ama wanawake pia? Ni wanaume.
Wanaume kwa wanawake kwenye hiyo vawe taba ufiki.
Kwa hivyo wanawake hawako kwenye gungu, hawako kwenye
Hawako kwenye vawe, kwenye
Babu peke yake
Vave,
gungu wako
kwenye
kwenye gungu wako.
huweko, kwenye gungu huweko, sababu
Ngoja ngoja Sheikh Hassan, ngoja
Hata randa.
Wanawake wanu kwenye randa.
Randa wako.
ngoja, katika Randa wanawake huwa wako kwa sababu ndo wanaipiga, wanaume hawapigi zile, waita pembe.
kwenye randa huweko. Kwenye vawe unaona hakuna. Wanawake waweko kwenye randa katika kupiga zile pembe, lakini katika vawe huwa hawako.
Zile pembe. Mhm. Ah.
Lakini kwenye gungu wanawake huwa wako, kwa sababu wewe ni bwana harusi, umemtaka mwanamke, wenye kukunyoza ni wale ndugu zake yule mwanamke, lazima wawe wako hao ndio wenye kukunyoza wewe.
Mhm. Mm. Ah. Mm. Sawa, sasa hebu tuingie kwenye shughuli nyingine.
wanadhuhuria hawaimbi tu, wanadhuhuria lakini hawaimbi.
Ngoja wanawake mzee Hasani kidogo, kama kuna wanawake wa kupiga zile, hawa sauti zao hazisikiwi, lakini kukihitajika, kama tuna historia ya Mame Chacha, waitwa Mame Chacha, wanaume walishindwa na fumbo, Ikabidi aingie yeye. Liliulizwa fumbo, lilitembea miaka miwili.
Hilo fumbo.
Miaka miwili. Ikakosekana mwenye kulijibu. Ikabidi alazimike mwanamke. Huwa hako, lakini ikabidi alazimike. Akiitwa Mame Chacha. Akaja ndo akalifumbua hilo. Alafu profesa, hasa Gungu, ndio umeona tumeegemea Gungu, tumeegemea Kimai, tumeegemea Vave, Randa, kwa sababu hapa ndio twapata historia za jamii.
Ya jamii.
Kama hiyo Gungu ikisomwa, ndio kuna mistari mingine yaelezea historia Mbajuni alitoka wapi. Ndani ya hiyo Gungu ambayo inamueleza nani? Bwana harusi, lakini pia amuelezea mpaka Mshirazi pia huko katika Gungu vile alivyokuja.
Bwana harusi.
Kwa hivyo Gungu ni ya kimapokezi, maanake umeipokea kutoka kwa
Ehe. Ehe.
Kwa wazazi.
wazee, kutoka kwa wazee, sio?
Kama vile anasema kuwa liyedau la washambara changu asubuhi ni midirara, taka kununua hucha hasara, hucha pesa zangu zisipotee.
Mhm. Mhm. Huyo ni Mshirazi. Ni Mshirazi alikuja Mwajemi. Alipokuja, unaona, ndio akasema liyeidau la bashambara. Changu asubuhi ni midirara. Umeona, yani ile hali ni nzuri. Taka kununua ucha hasara.
Jirani ni mvua zanyesha.
Taka kununua ucha hasara. Alikuja Mshirazi kwa ataka kuoa, lakini hucha hasara isije
Hajui maana hajui background ya pale.
hajui background yake nini nini, si kwamba ni biashara. Ataka kuoa na hakujaelewa.
Ndio akajibiwa,
Kuna kama ile usemaji adila wema la ndiza maka changu mkudisho hata marika, ndio mbeu njema hii isiyoshaka na weniku yao tumaini.
Jaji la wema ndio kamjibu huyu.
Si mbeu njema.
Umeona?
Ndio njema hizo shaka, ndio jawabu yake sasa.
Yani mbeu nzuri.
Sasa ndio sasa sikia hapo ya basani ya kumaliza hapo, kisha kwambia hiyo mbeu njema, mbeu njema ni gani? Ni ntikuu watoka Maka au jadi la Maka, ni ntikuu. Huyu mtikuu sasa katika tunamtafiti ni kwamba yeye ni Mbajuni, ni Mwarabu wa kutoka Maka, kana Naufali, Khazraji, Lausi, Alkindi. Hawa walikuja kuoana na Mbajuni, wakaziliwa hawa Watikuu kutoka wapi? Maka. Sasa ndio mtu kaona kunaleta confusion sana kwamba Mbajuni ni Mwarabu, kumbe ni hawa Naufali walikuja kumuoa nani? Mbajuni, ukazaliwa kizazi cha Watikuu na waasili wakiwa tayari wenyewe wapo. Sasa hichi kizazi ndio huleta confusion. Mimi ni Mbajuni, mimi ni Mwarabu, mimi na kumbe 18 clans za Wabajuni ziko tayari kando Maka.
Kwa hivyo kuna
Sasa kutumia hilo gungu, ndio tumpata sasa Mtikuu ni nani?
Kwamba kuna Wabajuni na Mtikuu alikuja, huyo ni yule ambaye amezaliwa kutokana na
Mzaliwa kwa ufupi Mwarabu
uhusiano baina ya yule Mwarabu aliyekuja na Mbajuni, wakazaliwa Watikuu.
kumuoa Mbajuni, wakazaliwa sasa kile kizazi kawa ni Watikuu, yani wametoka sehemu za Maka za kuheshimika. Kuu maanake ni heshima.
Sasa
Na hiyo haitatokea katika nilishairi lile la ambalo laleta sifa ya Adamu. Itakuwa
Ha, ile ni kando.
Mbale
Katika Vave iko ni hiyo hiyo inaingiana na ile katika Vave ambayo wanasema
Bismillah Chamba.
Bismillah, hewa hiyo iko kule.
Bismillah Chambe, ambao wanasema ni tumetoka Sham.
Twali nikaumwa Maka na Shamu,
twali makaumu
Twalikaumwa Maka na Sham.
hiyo ndio Watikuu sasa hao. Ndio ipata kwa gungu. Ndio kaona tuvamia hizi sisi
Waliokuja na sasa wakasema wenyewe katika Vave kwamba tulikuja na alamu. So tumekuja tukiwa tuko mix tayari.
tukuzie twali na alamu tukuzie.
Twali na alamu.
Sasa lakini hebu turudi nyuma kidogo basi.
Haya, bismillah.
Manake nyewe mnafanya
tunafanya.
utafiti na utafiti huu ni muhimu sana kwa ajili ya vizazi vijavyo viweze kujua walitoka wapi na wao ni kina nani. Sasa ninavyoelewa ni kwamba Wabajuni ni Wabantu,
Ndivyo unavyoelewa.
ama kwamba ni Wabantu, kwamba lugha yao ni ya Kibantu na walikuwepo tangu hapo, lakini kumekuja watu kutoka sehemu mbalimbali. Ndivyo mnavyo utafiti wenu unawaelekeza huko.
Tulekeze huko. Utafiti wetu ni kwamba Mbajuni yuko pale kama Mbajuni. Umeona? Mwasili zile 18 clans zile.
Ni Mbajuni huyu.
Ni Mbajuni, umwache kando. Alafu Bantu alikuja. Alipokuja Bantu wakaoana. Walipooana kukazaliwa kizazi kikiitwa Tumbiyu. Hapo ndipo Bantu walipojitia katika Mbajuni. Sasa utamwona huyu Watiku ni wazaliwa na Tumbiyu ambayo imetokana na Mbantu ni mzaliwa. Kwa hivyo sisi tunajua Bantu tumezaana nao, lakini sisi Bajuni tukiwa kama Bajuni.
Kwamba wale Wabantu walipotoka walikotoka, manake wametoka katika historia yetu tunasema kwamba walitoka Cameroon, wamepitia huku.
Huko
Kwa hivyo wamewakuta Wabajuni,
Wabajuni wakaoana,
wamewakuta Wabajuni
wamewakuta Wabajuni tayari wapo.
wapo hapo.
Tayari wapo, na halafu wenyewe wakaoana, halafu kisha wakaendelea kokote
Kauana
wakaendelea
walikoendelea, kukazaliwa kizazi Tumbiyu.
kukazaliwa kizazi kinaitwa Tumbiyu, ambapo hapo ndio hicho kizazi ni Tumbiyu,
Kwa hivyo hiyo ni mbari, ni
iko kwa Vave.
iko kwa Vave.
iko kwa baba inaitwa Tumbiyu. Hapo ni Bantu na Mbajuni, huku na Mbajuni akiwa ambao safi ni kando, lakini sasa wote lakini kulingana na Vave wapewa haki sawa katika haki wote, sio kwamba huyu ni Mtiku, huyu ni Bantu amezana na sisi ni mweusi, sijui ni hivi ni hivi.
Barabara katika wote ni Wabajuni.
Hapana, Bajuni wote wamepewa haki sawa, hakuna kudharauliana.
Sawa.
Katika shughuli zenu kuna huu utafiti wa chimbuko, lakini pia mnaandika vitabu, sio? Mmeandika vitabu vya aina gani? Je, mnatarajia nini? Mnatarajia kwamba siku za usoni muwe na vitabu vya aina gani?
Kwanza tumejaribu kuandika vitabu kama hiyo Keraro tumeandika, ambao tumeedit, tutaka kuitwa vizuri zaidi
Keraro cha Lalavani.
Lalavani. Alafu kuna kitabu cha Mavuko. Mavuko Kibajuni ni historia.
Ni mapisi.
Neno historia ni historia. Kwa Kibajuni ni mavuko. Wengine anatumia mapisi, sisi tunatumia mavuko kulingana na Vave. Atumia hilo neno kama historia.
Mavuko. Kwa hivyo mavuko ni historia.
Kuna kitabu historia ya Bajuni sasa. Alafu kuna kitabu cha Vave, Shaulande, tunaita Shaulande la Vave, nacho ni cha tatu tumbali. Alafu kuna kingine tuangangana nacho, kamusi. Kamusi ambo si twalijiita, atuita Kibajuni, tuaita ambo la Kitikuu, ambo ya Kitikuu.
Kamusi ya Kibajuni.
Itozi.
Alafu kuna Ustadh Badru ana vitabu sijui kimoja, Itozi la Ndimi la Kae,
Itozi. Ani moja ni itozi, itozi la ndimi za kaya. Itozi la ndimi za
Itodhi.
Itozi
kaya.
Ni ushairi?
Itozi. Hapana, ni si ushairi, ni maisha ya Mbajuni. Kwa mfano, mmekusanya zile sherehe, mila, dasturi zile kama hizo za kunyoza nini, lakini leo hakuna. Sasa kwamba ni itozi, maana mtoto leo ukimtolea toleo kama ngano, utaona unasikika kama kilio tu sasa hii, kwa sababu ile kitu hakiko tena.
tumepoteza kilio
Matozi.
Sasa ni itozi la ndimi za kale.
Matozi, kubaki matozi.
Matozi kwa sababu ule utamaduni umepotea.
Machozi, tears.
Potea.
Hiyo hii kabila 18 ulisema ni nini?
Barabara kabisa.
kama si 18
Kamasi 18. Hebu tueleze hii.
Kama koa.
Kwa sababu
kwa kichwa hakuna, sizikumbuki
Maanake zingine ziko mpaka Somalia, sio?
Lakini unaweza kutaja zile ambazo ziko baadhi
zingine ziko soma, lakini nimeziandika.
nimetaja mfano kwa sababu hii kuna kama Mijikenda wana hizi tisia, waona, na makabila mengine wana namba zao kwa zile kamasi zao.
Kuna Kama si zao
Sasa na Wabajuni wasema kamasi 18. Kwa hivyo huwa ni
18
kuna baadhi tu ambazo ziko akilini tunaweza kutaja.
akilini
Kuna kama mfano katika hizo kamasi, naam,
Kwanza ngoje zigawe fundi, kwanza tumegawa
na zimegawanyika mara mbili. Kuna 8 10 za miuli na 8 za Bantu.
na nane za baba.
Alafu za miuli ndio kando na Wachandaa, Waveku nini na huku nao wako 8.
naam.
Sasa kushika kwa kichwa
najua.
Lakini baadhi tu tuseme kuna Wapembo, kuna Watandaa, kuna Watanuni, kuna Wavumwe, kuna Wawani, kuna Wakoyama.
Wavumwe, Waomwe, Uwani.
Kwa hivyo hizo ni baadhi katika zile 18.
Barabara kabisa. Kwa hivyo kuna
Hata Wachandaa kuna huwa na Wachandaa alafu wana na Wachondoa,
Huwa ni hapo hapo.
Mveku na Mvekwa, mchumwa wake.
Mvekwa huwa ndio. Sasa.
naam, hebu tuje kwa Muhsin. Wewe kama kijana unaona manufaa gani katika kazi hii ya Ndimi za Kae? Yanakufaidisha, yanakunufaisha vipi?
Mimi kama kijana nimejiunga na hili kundi la Ndimi za Kae miaka 3 iliyopita. Yeah. Nilikuwa nikija hapa Sanseli kwenye kikao chao, nilikuwa kuna mambo najifunza funza. Hamu yangu kubwa ilikuwa ni mtoto wa Kibajuni aweze kujitambua, kujielewa na kutetea lugha na kabila lake. Kwa sababu mimi ni mwalimu na anga zangu nyingi ni upande wa mashairi, upande wa lugha. Sasa nikawa na ile hamu, ile interest ya mashairi ya Kibajuni. Sasa ndio maana nikajikuta nimejiunga na Ndimi za Kae. Hawa wazee wetu wao ni materials. Wao wako na zile materials. Sasa sisi mara nyingi tunacheza ile administrative role. Lakini tuko pale nyuma tunajifunza funza. Kwa sababu huwezi jua kesho wanaweza kufariki ama wanaweza kuwa vitandani. Sasa wa ku take over ni sisi.
Katika tuseme kwa mfano katika mfumo wa shule zetu za msingi, unahisi kwamba kazi hii yote ambayo tunafanya na ambayo mnafanya katika Ndimi za Kae inaweza kuendelezwa vipi katika mfumo wa shule?
Kuendelezwa hii ni kwa vile sasa hivi vitabu tayari vishatolewa na vitakuja mashuleni. Na zikija mashuleni ilikuwa utakuta kuna changamoto kama vile kumekuja vitabu vya grade 1, grade 2, grade 3. Na utakuta mashule mengine kuna mwalimu wa grade 1, grade 2 ambaye kwamba si Mbajuni. Sasa kukifunza kile Kibajuni itakuwa vipi?
Itakuwa changamoto.
Sasa itabidi walimu kama hawa wapewe mafunzo ama shule i-restructure na ipate walimu wale wa Kibajuni waweze kupitisha huu ujumbe kufika kwa wanafunzi. Kwa sababu si walimu wote ambao kwamba yeye ni trained teacher lakini hawezi kufikisha ule ujumbe.
Lakini pia kuna fursa nyingine ambayo inaweza ikatumiwa, ambapo wakati ukitokea mashindano kwa mfano ya ngoma, kwa sababu shule nyingi huwa kuna mashindano ya ngoma, inawezekana kuingiza ngoma za Kibajuni kwenye mashindano kama hayo, badala ya kwamba ni ngoma za kutoka nje na jamii nyingine. Mnaweza kufanya hivyo?
Tunaweza kufanya hivyo na itakuwa kitu kizuri sana, kwa sababu kama mimi niko hapa na niko shuleni, ni ambassador kule wa kufikisha huo ujumbe kule, na kupitia kuomba fursa kupata kipindi cha kufanya mashindano kama hayo ndio inawezekana.
Ni mashindano ya ushairi wa Kibajuni.
Kwa mfano kama tulipokuwa tuko kwenye radio, sasa nikaja nikapigiwa simu na chief wa Langoni, akanambia kwamba sisi tuko na sherehe ya kufunga mwaka ili kuwadhibiti watoto wasiende kuharibika. Kwa hivyo wewe njoo uwe kama jaji wa mashairi. Nikamwambia kwani umejuaje kama mimi ni naweza kufanya kazi jaji wa mashairi? Akasema nimekusikia kwenye radio na mafundi wengine. Sasa nilipofika pale nikajaji yale mashairi na nikapata wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kisha nikamuomba chifu, nikamwambia kwa nini mwaka ujao tusiwe na mashindano ya mashairi ya Kibajuni? Akasema atalishughulikia hilo. Kwa hivyo kupitia hivyo mashindano ndio hichi Kibajuni chetu kinasonga.
Kata morali na
Yeah.
Barabara kabisa. Na je, mnatumia vipi social media kama Ndimi za Kae?
Yeah, tunatumia social media. Hata so far tumechanga changa, tumenunua speaker, si ndio? Na recording zile huwa tuna record alafu tunapeperusha kwa TikTok na Facebook.
Kwa hivyo Ndimi za Kae iko kwenye TikTok.
Iko kwenye TikTok.
Kuna WhatsApp group.
Aha, barabara kabisa. Na pia mna WhatsApp group.
Kuna WhatsApp
Kwa hiyo mnatumia TikTok na WhatsApp.
Na Facebook.
Na Facebook pia mnatumia.
Yeah.
Sawa. Barabara kabisa.
Sasa Bwana Kimani, kuna wimbo mmoja wa Bajuni alitoa, alisema dure aliakilia akaamua kumwandama, kenda kwa baba ni baba, kenda kwa mama ni mama, kama hulitoi mai la mataruma ulama.
Naam, Hassan. Naam. Lo, lo.
Keti malize. Keti malize mzee, keti malize.
Asiende bwana.
Bado hujapewa ruhusa bado.
Hebu ilete vizuri.
Amefanya kibajuni.
Hebu ilete vizuri. Hebu ilete vizuri bwana.
Kibajuni utoa bomu akaenda zake.
Mataruma ulama.
Hebu ilete vizuri. Hebu ilete tena. Ilete Hassan. Hebu ilete tena.
Dure dure, kuna
Dure.
Dure.
mnyama mwituni wa mkuli wa dure, sisi mwita dure,
Ndege
Dure.
sisi wa Bajuni mwita dure, sijui kwenu mwita nani?
Tunamuita dure tu.
Mwita dure. Ule aliakilia kaamua kumwandama mimi, kanenda mpaka kule alipoia kumwandama yeye yule dure kule aliapo, sijui ndo kunipeka kwa nyoka, ndo kunipeka kwa nani sijui, lakini kisha kamwandama sijui ndo kunipeka kwa simba, lakini kamwandama mimi, kenda kwa baba ni baba, kirudi kwa mama naye ni mama.
Kamwandama. Ni mama.
Kama hulitoi mai la mataruma ula.
Kwa hivyo wazee, nawashukuru sana kwa mazungumzo haya. Najua tunaweza tukazungumza mpaka kesho.
Mpaka kesho
Kwa sababu mambo ni mengi ya kuzungumza. Kwa hivyo ile kazi mnayofanya ni kazi muhimu sana. Nataka niwahimize muendelee hivyo hivyo.
inshallah.
Na sisi kupitia shirika letu Twaweza Communication tutaendelea kushirikiana nanyi na kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu sisi tumejitolea kutetea utamaduni wa Mwafrika.
Inshallah.
Mwafrika.
Wa Mwafrika. Na Waafrika ni wengi, Waafrika ni zaidi ya bilioni, ni wengi sana.
Ni wengi. Ni wengi.
Kwa hivyo kila mtu anashika mahala pake. Nyie mko huku Bajunini, mshike mahala hapo. Alafu na wengine washike mahala kwao na hivyo hivyo. Kwa hivyo nawashukuru sana wazee, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa nguvu na imani kwa kazi mnayoifanya, kazi nzuri.
Shukran.